Tunaelezwa kwamba mkazi wa kijiji cha Nyagoti wilaya ya Serengeti mkoani Mara, Joseph Nyanakwi amejeruhiwa sehemu zake za siri baada ya ugomvi na mpenzi wake. Kamanda wa polisi mkoa wa Mara Daniel Shila amethibitisha kutokea kwa tukio hilo alfajiri ya leo na tayari wanamshikilia mtuhumiwa kwa mahojiano zaidi. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi, majeruhi amelazwa katika hospitali ya Nyerere kwa matibabu zaidi. Mwandishi wetu Paul Alphonse ameongea kwa njia ya simu na kamanda Shila.
Hizo taarifa nimezisikia, lakini ni jeraha la kawaida, sio kwamba amekatwa zimetupwa. Amejeruhiwa kwenye sehemu za siri, lakini katika mazingira ambayo walikuwa wanafanya mapenzi huko kwenye hoteli walikokuwa wamefikia.
Kamanda, sababu za mtu huyo kujeruhiwa na mpenzi wake ni nini?
Ni mtafaruku uliokuwepo katika watu, katika mapenzi, watu kutofautiana lugha na baadaye mkageuka kutoka kwenye mapenzi mkaingia kwenye vurugu, ni jambo linaloweza likatokea. Lakini kimsingi sisi tulichosikia kwamba ni mtafaruku katika mapenzi waliokuwa wanafanya huko. Kwa hiyo hatujapata kwa kina ni mtafaruku wa namna gani, lakini ni mtafaruku uliotokea huko na ndipo alijeruhiwa kwa wembe kwenye hizo sehemu zake za siri.
Na mtuhumiwa aliyetekeleza tukio hilo yuko wapi hivi sasa, na mjeruhiwa naye yuko wapi?
Mjeruhiwa alienda kupata matibabu hospitali, lakini mtuhumiwa amekwisha kamatwa kwa ajili ya hatua za kisheria.
Maendeleo kwa mtu aliyejeruhiwa?
Kwa sasa sijapata, manake ni tukio la leo uelewe. Sasa siwezi kupata haraka haraka kwamba ameshaimprove vipi, lakini tunachojua tu kwamba alikuwa ni jeraha la kawaida, sio jeraha kubwa sana, na alikuwa ameshaenda kupata matibabu. Lakini kwa mchana huu, sio mchana sasa, saizi bado ni mapema mno, siwezi kujua kwamba baada ya matibabu kama ameshapata mabadiliko yoyote, lakini naamini kwamba anaendelea vizuri kwa sababu hapakuwa na jeraha kubwa sana.
Mbali ya tukio hili, kamanda, vitendo vya kikatili vimekuwa vikiripotiwa vikitajwa tajwa kutokea katika mkoa wa Mara. Pengine polisi mmejipanga vipi kudhibiti matukio hayo?
Sisi tunadhibiti, tuna njia kuu tatu za kudhibiti matukio ya namna hii. Haya matendo ya kikatili mara nyingi tunaona ni shida iliyoko kwenye akili au yaani ni swala lile linalohusiana na akili ya mtu. Kwa hiyo dawa namba moja tunaiona sisi ni kutoa elimu kupitia mikutano yetu ya ushirikishaji wa jamii ama polisi jamii kama ambavyo imezoeleka. Lakini pia tuna madawati yetu ya jinsia na watoto ambako na yenyewe yanajikita kwenye eneo la kutoa elimu, lakini pia tunatoa ushauri, na la tatu tunalofanya ni kuwachukulia hatua wale ambao wanakuwa wamepatikana na ushahidi wa makosa ambayo yameshadhihirika, basi hao tunawapeleka mahakamani.
Naam, ni mwenzangu Paul Alphonse akizungumza na kamanda wa polisi wa mkoa wa Mara kufuatia taarifa za kujeruhiwa kwa mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Joseph Nyanakwi kujeruhiwa sehemu zake za siri baada ya ugomvi na mpenzi wake.